Hii ni EXL Media na siku hii ya leo tuko maeneo ya Top 4 Tabata Kimanga, ambapo Kipenga mtaa kwa mtaa imefika maeneo ya Top 4, ambapo huu ni mtaa ambao unaitwa kama nilivyokuambia unaitwa Top 4, ambapo hapa nimekutana na mashabiki wa mpira. Sasa Top 4 hapa bana, moja ya sifa kuu ni banda lao la mpira liko hapa ambalo linajulikana kama Top 4. Kwa hiyo kuna mwanetu tulikuja kumtembelea hapa kwenye banda lake la mpira, tunataka tupige naye story, tupige story na mashabiki, tujue wanazizungumziaje timu zao, timu zao wanaziona zinavyofanya, wanatuambiaje, nini ambacho wao wanacho. Sasa na moja ya vitu ambavyo tutavizungumza leo bana, acha nikupe tu brief kidogo, ni kuhusiana na tutawazungumzia Yanga wako nje ya nchi. Tutazungumzia bilioni 10 za Yanga kwenda kwa Ahmed Ally. Mashabiki wanasikia, wanaona yanayotendeka mitandaoni, kwa hiyo watatoa ya kwao ya muoni. Pia tutawazungumzia Simba, pia tutarudi kwenye ligi kuu kidogo, pia tutazungumzia, tumeona mchezaji bora pia wa ligi kuu ametangazwa. Kwa hiyo hayo na mambo mengine mengine mengi. Kwa hiyo mimi niko hapa kupiga story na washikaji zangu, maana naamini washikaji zangu hapa wanaujua mpira, licha ya kujua mpira tu wanaofuatilia. Kwa hiyo niko na wanangu wa Top 4. Inakuwaje wanangu?
Safi kabisa.
Tuko vizuri.
Kama kawaida.
Sasa hii ni EXL, hiki ni Kipenga mtaa kwa mtaa. Sasa sijui nianze na nani, lakini acha nianzie mkono wangu wa kushoto. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Small Junior au AK Wangamba.
Small Junior Wangamba. Huyu ni Small Junior K Wangamba. Wangamba, wewe unashabikia timu gani mwanangu?
Wewe ukiniangalia unaona mimi timu gani? Si ya Dar es Salaam Young Africa.
Ah, Yanga tena.
Watoto wa Jangwani.
Wananchi wenyewe.
Yeah, wenyewe mabingwa.
Basi nakubali. Bana, sasa hivi Yanga ni kama gari limewaka au imekuwaje? Maana tunaona mechi tatu mfululizo, mbili za ligi. Tukaja tukaona moja ya kimataifa mlipoteana, lakini na Namungo tunaona kama mlirejea. Ni kama gari limewaka au tunaenda kwa tahadhari?
Yaani unajua ujue yale mambo yaliyofanyika katikati zile mechi mbili zile, si tatu zile tulipoteza zile. Zile ndugu zetu upande wa pili. Kuna mambo kidogo walifanya. Ili mradi leo waturudishe nyuma. Si unajua sisi Yanga moto wetu ulivyokuwa mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vyao walikaa wakavifanya mradi sisi turudi nyuma. Tunaonyesha kwa wao bado watoto wadogo.
Kwa bado watoto wadogo.
Yanga sisi ndio tumeanza kuzaliwa kabla wao.
Lakini kaka, lakini nyinyi wenyewe mlituma barua ile ya bilioni 10, ni kwamba moja ya kosa ambalo Ahmed Ally ameshtakiwa nalo na uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba kuwaita nyinyi wachawi.
Hayo ni maneno tu akimbia, lakini ukweli kwa wao wamefanya uchawi kuturudisha sisi nyuma, lakini mwisho wa siku cha watoto wadogo. Siku zote baba hawezi kuwa mtoto, mtoto anakuwa baba. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa wakubwa tu.
Au sio?
Yeah.
Ngoja nisikilize. Kuna shabiki wa Simba hapa ambaye anaweza akaongea. Ah, huko hapa. Umemsikia jamaa amesema kwamba mlifanya jambo kidogo mambo yao akawa ndivyo sivyo.
Sio kweli. Maisha ya mpira jinsi yalivyo kwamba kuna kupanda na kushuka. Tumeangalia hata Ulaya, Man City katawala muda gani, lakini hapa katikati matokeo yalibadilika.
Sita mfululizo.
Ila kutokana wao wanaamini sana ushirikina. Yanga unajua wanapenda sana ushirikina. Wanaamini wao kwenye kupata, kwenye ndumba wanaamini sana kupata. Ila maisha yapo hivyo, boli linachezwa uwanjani. Huku 11 huku 11, tunaangalia dakika 90 zinasemaje. Sisi tumeshindwa kuwafunga kweli, wametuzidi, tumejifunga wenyewe. Ila tumeona mechi na Azam umeona wamekufa. Wamekuja mechi na Tabora wamekufa. Hakuna cha kuzungumza. Hakuna mambo ya uchawi, hakuna nini. Boli ipo. Mbona mpata mechi, mbona mpata matokeo ugenini na Namungo? Kuna muda gani hajapata matokeo na Namungo?
Muda mrefu.
Wamepata matokeo na Namungo. Kwa hiyo boli ipo hivyo, ila naamini kwa timu yao wajipange, wachezaji wamechoka. Wamepata matokeo miaka mitatu mfululizo. Kwa sasa hizi wachezaji wamechoka.
Lakini ngoja nirudi kwa kaka hapa, afu tutarudi kwako mwanangu. Lakini wanasema bana zile bata za Aziz Ki na wengine wengine zilikuwa pia ni sababu na chanzo ambacho kilipelekea wanetu kama matokeo yakawa sio mazuri, kwa sababu Aziz Ki ameonekana viwanja, amalize dakika 90 amechoka. Unalizungumziaje hili?
Sio kweli. Kwani bata Aziz Ki kaanza kula Tanzania? Na mara alivyokuwa alikuwa ali bata.
Sijajua, hazikuwa zinaonekana.
Mimi nakwambia ukweli, mimi ukweli nakwambia tu wazi kabisa. Simba yani kitendo cha sisi kufanya balale mfululizo ilikuwa inawachanganya sana akili. Kwa hiyo wakakaa vikamati vyao wamekaa wamejaribu. Yaani walitikisa. Umeelewa sijui walitikisa tukaonyesha kwa sisi bado wakubwa. Kwa hiyo swala ni ile sasa sisi tumerudi na tunaendelea kuchapa bakola kama kawaida.
Sasa tumeona sasa hivi timu imesafiri imeenda Algeria. Nyie mmetua Dubai.
Wao hawajatua, wametua wapi? Wao hawajatua Dubai. Mmetua?
Uturuki.
Mmetua Uturuki. Sasa afu inasemekana mlitakiwa mpande ndege moja lakini mkakataa. Hem tuambie unaonaje? Kwa nini tunaenda kuliwakilisha taifa lakini wao wanatoa Uturuki, nyinyi mnatoa Dubai? Brother atasema sababu zake. Na nataka nisikie kwanza na upande wako. Kwa nini wao wakatoa nyinyi mtue Dubai?
Kwanza hatuwezi kupanda ndege moja, tunapanda ndege moja. Wewe na mpinzani wako unapanda ndege moja.
Sasa mnasafiri, si mnaenda kuliwakilisha taifa?
Hakuna. Yaani hilo swala haliwezi hata siku moja haliwezi kutendeka. Yaani haiwezi kutokea kitu kama hicho. Sisi na wao ni maadui na tuendelea kuwa maadui.
Kwa hiyo nyinyi kupanda ndege moja lisingewezekana.
Isingewezekana. Isingewezekana, halitowezekana.
Kaka, wewe unalizungumziaje swala la nyinyi kutoa Uturuki? Msingetoa Dubai kama wao, maana wao walitangulia siku moja kabla.
Sisi Yanga ni mtani wetu, sio adui wetu. Sisi Yanga ni mtani wetu. Na utani wetu hauwezi kuisha daima. Umeanza toka sisi hatujazaliwa mpaka sasa hivi tupo wakubwa. Kwa hiyo sisi tunaweza kupanda ndege moja na Yanga, ila Yanga hawezi kupanda ndege moja na sisi. Sababu wao hawajiamini. Sisi tunajiamini, tuna timu, tunatengeneza timu.
Ndio.
Sisi hatupo kwenye ushindani, sisi tunatengeneza timu msimu huu. Ila wao wanaamini wapo kwenye ushindani, alafu wachezaji wamechoka. Kwa sababu wanaamini sana wenye ushirikina. Yanga wanaamini sana ushirikina.
Unasema naamini kwenye?
Wanaamini sana ushirikina. Hawezi kupata kitu kwenye ushirikina.
Kwa hiyo boli licheze, boli licheze.
Boli ichezwe, tucheze mpira. Mpira upo wazi, unacheza, hamna kitu cha kujificha. Tuangalie mbungi dakika 90, tuangalie mwenye timu nzuri apate matokeo. Ila Yanga wanaamini sana ushirikina. Huyu ni kijana mdogo sana, hana hata miaka 50, lakini anaamini kwenye ushirikina. Hawezi kupata maendeleo duniani hapa.
Sawa. Kuna kaka pale nimemuona yeye amevaa jezi yake ya Yanga. Sasa blaza, mimi nilikuwa nataka nikupe maiki. Naamini paka ukavaa hiyo jezi, wewe ni shabiki, si ndio? Sasa nataka nikupe hii maiki utuambie kuna kocha wa viungo tumeona tayari amesajiliwa kwenye timu. Engineer amemkaribisha kwenye timu. Tumeona tiza zake Alikama ameziposti kwamba ameposti jamaa anapanda mti kwa kutumia kamba. Hapandi mti kwa kutumia mti kawaida, yani amefunga mti alafu anapanda na kamba. Oh, unaona ujio wa kocha mpya kwa ajili ya fitness za wachezaji utaongeza nini kwenye klabu ya Yanga?
Kwanza anapokuja kocha, jua umeajiri mtu ambaye yeye ndo anajua namna anafanyaje kazi na nani ili waweze kutengeneza kitu ambacho ni kimoja. Usije ukaleta kocha mkuu alafu akakuta wengine wote wapo tu wamekaa kaa kama wanaenda na tabia za aliyepita, unaweza ukafeli. Kwa hiyo kwangu mimi kuja kocha mpya wa viungo, mimi naunga mkono. Kwa sababu najua kocha mpya lazima kuna vitu ameviangalia mpaka akapendekeza kwamba apatiwe kocha mpya wa viungo. Hiyo mimi naiunga mkono.
Lakini pia tumeona Yanga waenda kucheza mechi yao, mechi ya kwanza ya kimataifa walipoteza dhidi ya Al Hilal kwenye ardhi ya nyumbani walipoteza bao 2. Tunaona wanaenda mechi yao ya pili ambayo wanaenda ugenini, na moja ya vitu ambavyo msemaji anasema mtu asikatiwe tamaa. Bado wanao nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Unaiona hii game kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika ili tuweze kupata matokeo?
Wewe una wasiwasi na Yanga?
Hii ni michuano ya kimataifa. MC Alger so mtu mdogo mdogo brother.
Naelewa hii ni klabu bingwa, sio shirikisho kama wenzetu. Kule hata mtu anapata penati na anakosa. Huku ukipatwa penati jua kamba. Naelewa hilo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga anaenda kushinda hii game. Formula ya away ni kuingia ukiwa unatafuta sare, alafu ukipata sare hapo hapo ndani ndo unaanza kutafuta ushindi. Umenielewa? Yaani sisi hatunaga wenge tukienda away. Wenzetu wanakuaga na wenge. Wakija kushangaa dakika 45 wamekula 5. Umeelewa? Lakini sisi tunaenda nao kimchezo mchezo. Kama vile mechi ya Yendi, kama Club Africain, ikifika 78 pale 80 kamba. Alafu tunarudi nyuma tunazuia dakika 10 game limeisha. Kwa hiyo tunatafuta sare, lakini tukipata upenyo pointi 3 tunarudi nazo. Na ninakuhakikishia hilo linatokea leo usiku. Ndio maana nimevaa uzi hapa. Wala hata siogopi chochote.
Unajiamini?
100%.
Kaka wewe wapi? Wewe mnyama Yanga, maana wewe hujavaa jezi.
Dibra Fernandos.
Sasa ndio nilikuwa nakutafuta. Sasa nilikuwa natafuta mwingine, kumbe kaka huko hapa. Sasa semaji kabla hajapanda ndege kwenda nje, kabla hajaanza kusafiri pale airport alizungumza, alitoa kama tunaweza tukasema ni warning, akasema kwamba ikitokea tumefungwa mashabiki msishangae, si ndio? Ila tunaenda kupambana, tuna uhakika tutapata matokeo.
Lakini yani ile warning yake ni kama sintofahamu kama hawana uhakika na hiyo mechi wanaenda kucheza. Lakini yeye semaji ana uhakika na pointi 9 za nyumbani. Kwa hiyo nyie hamna mpango wa kushinda, yani kwa ile kauli ya semaji nyie kama mashabiki sana nataka kujua hivi hamna mpango wa kuhakikisha kwamba mnashinda hizi game za ugenini, kwa sababu alisema wao wanaenda kutafuta sare, ila akitokea amefungwa mashabiki wasiogope kwa sababu bado wana pointi zao 6 za kwa Mkapa hapa nyumbani.
Kwanza jambo la kwanza unatakiwa uelewe kuna ile kukumbatia hizo pointi 9 za nyumbani na pia kuna pointi 9 za away. Pointi 9 za away unaweza kwenda kutafuta pointi 3 tu kwenye mechi 3. Ukishachukua pointi 3 za away, maana yake hata kama ni draw mechi 3, ukija kujumlisha na pointi 9 za nyumbani, kama umecheza vizuri nyumbani, unakuwa na pointi 12. Maana yake moja kwa moja umevuka kwenda stage inayofuatia. Kwa wanaposema kwamba hii michuano inaenda kwa kutumia akili, ni akili sio nguvu.
Sawa sawa, lakini pia tunaona kwamba baada ya game ya game yenu ya nyumbani hapa, Azim Dewji alitoka tena kusema kwamba wamepata ushindi lakini timu haijacheza vizuri. Sasa hii inatupa picha gani? Simba bado inaendelea kujenga timu au imeshajipata? Ni kwamba mchezo ulikuwa ni mbovu kwa siku ile, na tunaelekea game na dhidi ya Constantine. Constantine alishinda game yao ya kwanza, nyinyi mlishinda game yenu ya pili. Mnamuona mpinzani gani ambaye mnaenda kukutana naye?
Tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ni dhaifu. Hawezi kuisumbua ngome ya Simba. Na hata ukiongelea mechi iliyopita tuloshinda hapa, lakini kila shabiki akawa anatoka kulalamika kwamba tumeshinda lakini kwa tabu. Huyo hajui mpira. Unaweza ukamkumbusha mtu miaka ya nyuma kidogo, kipindi Jose Mourinho yuko pale Chelsea, msimu mzima alishinda mechi 15 tu na akufikisha zaidi ya magoli 20 na akawa bingwa. Kwa zote zile ni formula. Tunaenda kuchezaje? Hatuna tempa ya kukimbia, basi turudi tuzuie, tufunge, tuendelee kuzuia, dakika ziishe. Na ndio maana nimekuambia kimataifa kinachotakiwa kule ni akili, sio nguvu. Ni akili tu kule. Aye, ndio inayotakiwa. Kwa haijalishi kwamba tumeshindaje, kikubwa ni ushindi.
Kwa unataka kusema kwamba ndugu zetu walipoteza kwa Mkapa hawakutumia akili?
Wamekuja na pressure yao imewavaa. Unajua kwa Mkapa tena toki mtu. Ule uwanja ni wa Simba bwana. Na hata alouzindua alikuwa ni Simba. Kwa hiyo wengine sisi tunawakaribishaga tu.
Sawa. Sasa nataka pia tuzungumzie bilioni 10 za, tumzungumzie pia Semaji. Semaji ametumiwa barua na alikiri kwamba ameipokea ya anadaiwa faini ya shilingi bilioni 10, na moja ya makosa ambayo yeye anashutumiwa nayo ni pamoja na kuwaita Yanga ni wachawi. Hiyo leo ni moja. Alafu pili ni kusema kwamba Pacome hana nafasi tena Yanga. While Pacome ameingia, na tukiangalia game yao dhidi ya Namungo na Isa alionyesha kiwango bora na aliscore. Sasa Semaji, unataka kusema kwamba ya Simba hawakuwahi kurushiwa maneno labda na Ally Kamwe?
Sio Ally Kamwe tu. Walopita wengi sana wasemaji wa Yanga washairushia sana maneno Simba. Ila nini kinachotokea ni kwamba unajua kuna mmoja anaweza kuuvaa utani na kuna mwingine hawezi kuuvaa utani. Kuna mmoja anaweza akataniwa, mathalani Simba, viongozi wanauvaa utani, wanajua ni utani, utani wa jadi. Lakini Yanga kama Yanga, kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki mitaani, hawezi kuuvaa utani. Yaani miaka yote au kipindi chote wao wamekuwa ni watu wa tempa, yani kila saa ni tempa tu. Kwa sababu huwezi ukamtania mtu kidogo yeye akaja kukushtaki. Hao hao Yanga walimfunga Simba 5-1. Walibandika mabango, si ndio? Karibu na hata na nembo za Simba zilikuwa kwenye yale mabango. Je, Simba walishindwa kuwashtaki? Walijua ni utani. Na vile vile duniani kote mchezaji akishabakisha miezi 6 anaruhusiwa kuzungumziwa na klabu yoyote. Kwa hata semaji la Kafu wakati anaongea kuhusu Pacome, amebakiza miezi 6, Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko free kuongelewa na timu yoyote au kiongozi wa timu yoyote kwenda kumfuata na kuongea naye na kumshawishi.
Lakini nataka niongee na brother pale na jezi yake ya Yanga. Nataka nimwambie, nimuulize tu swali moja kwamba zile bilioni 3 za Sunderland huoni ndo zilizofanya Ally Kamwe akatuma barua ya bilioni 10 huku kwa wenetu wa Simba wakimtumia Ahmed Ally kwamba anataka wamlipe bilioni 10.
Unajua mtu ukiwa kwako unaamua unavua samaki saa ngapi? Sasa mimi nafikiri faini ya Ahmed Ally imechelewa sana. Na ninavyosema mtu ukiwa kwako unaamua uvue samaki saa ngapi, na maanisha kwamba tulikuwa tunamwangalia tu kwamba wapi atakuja kuingia, kwa sababu wametuchokonoa. Sasa tumeamua tuwaguse wenyewe mahali walipojificha. Anaposema brother kwamba mchezaji akiwa amebakiza miezi 6 unaweza kumzungumzia miezi 6 ya mkataba, ni kweli, lakini kwa Pacome zaidi ya miezi 6 iliyobaki. Kwa hiyo nafikiri ana haki ya kula hicho kina.
Kwani Pacome amebakiza miezi
Ni zaidi ya 6. Sasa saa hizi ndo tuko Disemba tarehe ngapi? Na kati alisaini mkataba kama sio mwezi wa 8 ni mwezi wa 7. Miaka miwili, mwaka mmoja na nusu umepita nyuma. Umeona? Kwa hiyo kuna miezi zaidi ya 6, aidha miezi 7 au 8 ili mkataba wake uishe. Kwa hiyo sio miezi 6. Na isitoshe hizi kauli za Ahmed Ally sio za mwezi huu wa 12. Ni mwezi wa 10 nafikiri. Ndio maana nakwambia tumekuwa tunamvutia tu direction kwamba wapi atakuja kuingia kwenye system. Sasa tumempata.
Sawa. La brother, ulizungumzia swala la kuvaa utani. Tumeona moja ya kosa ambalo Sunderland ambalo amemshutumu nalo Ally Kamwe au amemtuhumu nalo Ally Kamwe ni kuzisema jezi kwamba ni mbaya na kwamba viongozi wa Simba wamelalamika kwamba jezi ni mbaya ziuzike kwa sababu mzigo wao ulitoka na clip iko mitandaoni na zilionekana. Sasa hatuoni kwamba Sunderland alishindwa kuvaa ule utani wa jadi?
Umewahi kuona semaji anaenda kumwataki moja kwa moja Sheria Ngowi?
Hapana.
Kwa nini?
Utani haukuwahi kufika huko.
Kwa nini Ally Kamwe akaenda kumwataki Sunderland?
Tunaona ni katika, tunasema ni ile kauli mashabiki wengi wa Simba kama wa Yanga, kama mtakubaliana na mimi, ilikuwa ni moja ya kauli ambayo ilikuwa wanatumika tu kama kufanyia promotion ya jezi zao, maana jezi zetu jezi za Yanga ndo zilianza kutoka, za Simba zilianza kutoka, I'm sorry, alafu za Yanga zikatoka baadaye.
Mimi nachoona pale ni kwamba Ally Kamwe aliamua tu, na utani unatakiwa uwe kati ya Simba na Yanga. Tusiende kwenda kugusa brandi zingine. Sunderland yupo kwenye biashara zake, Sheria Ngowi yupo kwenye biashara zake. Hawa watu ni watu tofauti kabisa. Kwa hiyo tusiende kuwaingiza kwenye utani wa Simba na Yanga tukaenda kuwaingiza huko. Mimi nadhani kitu ambacho hakifai
Kwa hiyo unashauri kwamba utani ubaki kwenye Simba na Yanga.
kabisa.
Sawa. Sasa tunataka turudi kwenye tumzungumzie pia semaji. Yeye amesema kwamba bado ataendelea kuwapelekea pumzi ya moto vile vile, hatoacha. Kwa hiyo mnaona utani ule uendelee na hii bilioni 10 je ipo?
Bilioni 10 hakuna anayelipwa. Unavyoitazama Yanga ina thamani ya bilioni 10.
Sijajua, lakini kuna mtu alitoka akasema kwamba hiyo bilioni 10 unaweza kukusanya vilabu vyo 90% ya vilabu unaweza kuvikusanya na hiyo bilioni 10 isipatikane.
Sahihi. Yanga ana thamani ya bilioni 10. Timu yenye thamani hapa Tanzania ni Simba ambaye tumewekewa bilioni 20 na mo. Wale wamepata wapi bilioni 10 wale?
Kuna brother ameinuka, brother.
Kigwangwala alisimama, alikuwa katika sehemu ya bodi ya Simba, ya udhamini wa Simba. Alisimama akasema hakuna bilioni 20 katika akaunti, wakamzomea. Ipo wapi hiyo bilioni 20? Wanatudanganya bwana wewe. Bilioni 20 ipo wapi? Viongozi wao walisimama akasema bilioni 20 haijawepo katika akaunti.
Samahani kiongozi kidogo. Samahani kiongozi niongee. Anatuletea siasa kwenye michezo. Kigwangwala ni mtu wa siasa.
Sasa mchezo vipi?
Kigwangwala ni mwanasiasa.
Mwanasiasa kiongozi wa nani?
Sisi tupo kwenye michezo. Au kwenye michezo hakuna siasa.
Kiongozi wa nani?
Kigwangwala ni mwanasiasa.
Kiongozi wa nani? Kigwangwala kiongozi mwanasiasa sawa.
Anatuletea siasa kwenye michezo.
Alikuwa ni nani katika bodi ya Simba?
Alikuwa na nahisi ni mmoja wa watu, kwanza ni mmoja alikuwa kwenye bodi ya washauri.
Samahani kiongozi.
Kama katika udhamini ukipita lazima yeye saini yake iwepo. Wanasemaje?
Samahani kiongozi, nikwambie Kigwangwala alitaka kukopa pikipiki kwa Mo.
Anasemaje siasa?
Kataka kukopa pikipiki kwa Mo. Hawezi Kigwangwala hana pesa kuiongoza Simba.
Ni kiongozi wao wa Simba. Ni kiongozi wao wa Simba na kwenye bodi alikuwepo. Wanasemaje sasa mtu wa siasa? Na wakati kwenye bodi alikuwepo.
Bwana kiongozi.
Haviendani. Huyo anachanganya.
Lakini kuna mzee nimeona baba hapa yeye anacheka. Labda baba ningeomba ushike. Oh, umecheka sana.
Kwa kweli mimi katika kushuhudia kwangu Sijaona malalamiko. Utani huu upo muda mrefu, lakini sijawahi kuona mtu mwingine akimshtaki mwingine kwa sababu kuhusu masuala kama hayo ya jezi. Hayo naona yametokea sasa hivi. Naona baada ya kuzidiwa na utani ndio imetokea hivyo.
Kwa wanangu wa Simba wanasema kwamba wanasema mmezidiwa na utani.
Hakuna kitu cha kuzidiwa utani. Utani upo toka awali, ila kuna vitu kunavuka mipaka. Afu utani usipitilize. Yaani utani kawaida, utani upo ila usipitilize. Hakuna, si hapa wote mtaani tunataniana, lakini hakuna kupitiliza.
Ila kuna muda unataka kuzichapa.
Kuzichapa watu wa Yanga ndio wanataka kuzichapa. Sio kuja kumkunja mtu wa Yanga. Watu wa Yanga ndio washaye kutukunja sisi. Mama alitaka kufa kwenye banda. Alitaka kufa bandani mama.
Siwezi kufa, timu yangu naielewa. Yanga ni bingwa na mwaka huu tunachukua ubingwa tena.
Viongozi tupo na mashahidi.
Kufungwa kama
Mama alitaka kufa
na Barcelona bado sembuse Yanga. Hatuja kuteleza sio kuanguka bwana. Unasikia eh? Ninaamini timu yangu na leo tunashinda tena kwa kishindo na bado ubingwa tunachukua kwa mara nne na bado Simba ni wateja kwetu. Tunawafunga tena kwa mara nyingine tena. Unaona? Yanga ndio tulivyo. Wenyewe watabweteka kwamba Yanga hivi na hivi, lakini sisi tunaiamini timu yetu na iko imara, na huko tunakokwenda leo tunaonyesha maajabu. Na tutarudi hapa tutashikilia msimamo wa ligi, tutakuwa wa kwanza vile vile na hatutarudi nyuma.
Mmepishana nao point moja tu, kwa hiyo mna uhakika kwamba
Hiyo pointi moja tunaifidia kwao, hawa vibonde wetu. Unaona eh? Yaani sisi hatujatetereka. Hizo tatu tutachukua kwao na tutawazidi wenyewe sasa kwa pointi 2. Kwa tuzidi pointi moja. Sasa zile tatu utoe hiyo moja, mbili, tunazidi mbili na bado ndo hatutarudi nyuma tena. Upo mwanangu? Yanga ni mabingwa. Na bado yani Simba wasubiri sana.
Labda ningependa kupenda, unajua ni nadra sana kumkuta mama anashabikia mpira. Na mara nyingine pia kumkuta anashabikia kushabikia mpira nadra. Hivi wewe umewezaje kushabikia mpira na unaweza ukakaa katikati ya vijana na ukaweza ukawaambia bana Yanga bingwa na vijana wanakusikiliza?
Wananielewa, mimi ni mama wa Yanga, ni mama lialia wa Yanga. Unaona eh? Kwa hiyo mimi hivi vitu wanajua. Mimi banda la mpira naweza nikaa peke yangu. Siwezi kufa kwa sababu timu yangu naijua. Siwezi kufa. Wewe unajua mara ya ngapi imechukua ubingwa? Utakufa kwa kipi? Yanga imeongoza ligi misimu mingapi sasa?
Mechi tatu hizi, mechi tatu tu ufe.
Kwa Tabora. Ukiangalia ball position tumecheza sisi 81 kwa 19. Hivi ni vitu vya kawaida. Unaona eh? Kwa hiyo mimi sijaamini kwamba yani Yanga kwamba imefika stage ya kwamba eti mtu ufe. Hakuna mwanangu. Bado naiamini timu yangu.
Bado sana.
Kwa sababu ukiangalia timu zote zilizofungwa ni makosa madogo. Makosa madogo ambayo yanaweza kurekebishika. Ukiangalia ball position hata hii mechi ya juzi na hawa hii ya kimataifa bado tulicheza sana sisi. Tumecheza sana sisi.
Tumecheza nini mama?
Wewe angalia kosa kosa, tumekosa magoli mangapi?
Uchocheza ni kipi?
Ni makosa madogo ya kiufundi.
Kosa kosa ndio timu inahitaji matokeo, haitaji kosa kosa mama. Mpira hauna kosa kosa.
Haina shida. Sisi sio wa kwanza. Hata Mbappe uliona alivyokuwa na kosa kosa Barcelona.
Ya nini imesaidia nini?
Lakini matokeo yake yakaje?
Barcelona wamefungwa 4, wamefungwa 4 Madrid.
Sasa hayo yapo, sio kwa Yanga tu.
Madrid imefungwa 4, Mbappe kakosa kosa, imesaidia kitu gani? Barcelona ongoza ligi.
Sasa sio maajabu sana kwa Yanga. Hivi vitu vya kawaida vipo kwenye michezo. Sio kwamba yani Yanga amefanya maajabu sana.
Ngoja tumsikilize kaka hapa. Kaka
EXL Media tunaiomba irudi tena kesho.
Umesikia? Kuna kitu kimoja anatakiwa watu wajifunze, au hii inaweza ikawa sio kwa mashabiki wa Yanga peke yake, hata mashabiki wa Simba. Duniani hakuna timu ambayo inakaaga juu milele, si ndio? Soka limeshaenda kwenye teknolojia, watu wanatakiwa litambue hilo. Na sisi ni binadamu na wanaocheza ni binadamu. Yaani hawezi akawa yuko bora tu miaka yote. Kuna kipindi wanaenda afu lazima washuke. Ule msimu ambao Yanga ubingwa wake ni kumfunga Simba ndo msimu huu. Msimu huu atatufunga kama anavyohitaji, kama ni ndani nje atatufunga, lakini ubingwa achukui. Ubingwa achukui.
Ubingwa sawa.
Ubingwa sahau, kwa sababu anachotakiwa kuelewa ni kwamba hivi wachezaji wake wameshakaa kwenye mafanikio zaidi ya miaka mitatu na sasa hivi kwamba wamesharidhika. Na kingine hao wenyewe wanaweza wakatuambia sababu ile watoa Aviki ambapo walikuwa wanakaa kule, sasa hivi kila mchezaji anakaa nyumbani kwake, na ndio maana imekuwa ngumu kuwa manage. Wakina Azizi kila siku wanaenda club, wakina Pacome wanaenda club, unashindwa kuwa manage. Sasa unashindwa kuwa mbona wanaonekanika? Wewe ndo hauna smart mama. Smart una. Yanga misimu mitatu wamekaa Aviki. Si ndio?
Mpira umeendelea, sio Tanzania.
Aviki wamekaa Avic Town pale, watu wakiamka asubuhi wanawaona twende kwenye mazoezi, session zinaendelea, si ndio?
Mpira umeendelea. Kwa nini mmelalamika? Kwa nini mmelalamika? Kwa nini mmelalamika? Pacome anaonekana bara kunywa pombe.
Lakini sasa hivi kila mchezaji anatokea nyumbani kwake, unashindwa kummanage mchezaji na wamesharidhika na mafanikio.
Anavunja shisha. Kwa nini mmelalamika? Kwa nini mmelalamika bana? Ndio maana
Ndio. Sasa kuna timu ambayo inahitaji yale mafanikio, wanakuja kupambana.
Nilikuwa namuelewesha huyu. Amesema kwamba mpira sasa hivi unakuwa. Hapa anasema swala la wachezaji.